Ambaye anasumbuliwa na presha wala tension, wala mtu ambaye anasumbuliwa na kisukari wala diabeti, kama hafanya angalisho katika maisha yake, namna anavyotumia chakula wala namna anavyotumia dawa, ikiwa anatumia chakula ovyo ovyo bila kufanya angalisho na ile regime wala namna ya kukula vitu anaweza kula na hawezi kula, wala kama hakamate dawa zake kama ilivyo, anatia maisha yake katika hatari, katika hatari sana. Vivyo hivyo Mkristo ambaye hajipange sawasawa, ambaye hafanyi angalisho na maisha yake ya kiroho hata kama vile ya kimwili, anatia maisha yake katika hatari. Kama hasomi neno la Mungu, kama haombi, hafunge mara kwa mara, kama hatafute iwezekanayo, atafute kwa bidii kuishi maisha ya utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao, maisha yake iko hatarini. Yaani adui ananguruma kama vile simba apate kumumeza. Yaani maisha iko katika hatari. Jifiche ndani ya Kristo, tafuta kuishi kama vile Kristo anavyopenda. Mungu atakusaidia unapoomba Roho Mtakatifu akuongoze. Amani kwako.